Kanyare gira ciana ciaku. Kanyare achukue watoto wake na mutige ũngui ũcio wa gwĩtĩkia nonsense acting ĩthiĩte na mbere. Ngũmũririkania kĩndũ kĩngĩ. Rĩrĩa twonirio video cia nyũmba ya Sarah Kabu, ithuothe nĩ twainainire Sarah igua ũrĩa atecagwo nĩ mũndũrũme ũcio, tondũ atũire onake ekaga iũndũ icio Betty arekaga. Nĩ mũririkanaga agĩcora kũndũ a Ihũa Island manyitanĩte ta Tom and Jerry, metagwo atĩa arĩa gũkũ kabuku keho gathomagwo ka Juliet and or Romeo and Juliet. Matatũire mabĩkĩte ũguo nginya magathiĩ holiday hamwe, makara mahũa thĩ, magatui mahũa, nginya mũndũ akerirĩria romantic yao nĩ ũrĩa maikaraga maica mega. Twacoka twarutĩrwo nĩ mũrũme video nyũmba kũrũagwo nginya na tũhiũ rĩ.
Kumekuwa na mkutano jana, tumeitwa watu wote wenye wanaongeleanga stori za Betty Bayo nini nini, ikaitwa pale na Kanyare akaitwa. Hii WhatsApp, hii mkutano ilikuwa ya WhatsApp. Kuna WhatsApp ilifunguliwa pale hivyo, wakajoin kila mtu, mtu yoyote mwenye anaongeleanga hii story.
Baada ya wiki 2 akawa na mimba ya Sky. Nilikuwa na haja ya kuoa, nilikuwa serious. Sky kukua kuwa kidogo, nikapata Danny. Sasa wako wawili huko. Nauliza, mnakuja kwangu ama mnapangaje? Hebu wakala mutirenda guka.
So watu wakapata opportunity pale ya kuuliza Kanyare, what plan do you have na watoto wako? Unaona? Na the reason why kila mtu alikuwa anapewa chance ya ulize Kanyare swali yoyote unajisikia ni kwa sababu gani? The people walikusanyika pale, the main reason walitaka watu wote ambao ni mabloggers wenye wanaongelea story ya Betty na Kanyare na Tash na Sky na Danny ifikie kikomo this all, so kila mtu apate kuunderstand ni nini inaendelea na ni wapi imefikia. Na hiyo group ilikuwa mpaka imeadiwa mpaka Tash mwenyewe, but hakukuja kwa hiyo group, sijui ndo alikuwa ametoka kuvisit the grave ya Betty Bayo, so hakuweza kukama ama what reason, siwezi elezea hapo. But Kanyare tulikuwa naye pale live live, na kila mtu akapata point ya kuuliza Kanyare. So Kanyare akajaribu kujielezea aje, kwa sababu aliuliza Kanyare kufikia saa hizi, Ni nini nakuworry? Kwa sababu the way unapost video fulani inafanya watu wanashindwa, are you okay ama you are not okay? Na ndo Kanyare pale akasema hayuko okay hata kidogo. Kanyare ako really confused, ajui ni nini atafanya, ajui ni wapi ataelekea. Kwa sababu gani? Saizi ni watoto wenyewe wamemgeuka, na yeye hataki kuchukua step fulani apate watoto wamemchukia zaidi, kwa sababu saizi decision yenye inamekiwa ni watoto wenyewe wanamkataa. Yaani watoto wanamkataa. Kitu watoto wanataka kwake ni pesa yake, financial sort out. Yaani wanataka tu matumizi tu baba yao awasutie. Kanyare pale akakuja kuelezea vitu nyingi yenye ilistua watu sana. Kwa sababu gani? Kanyare amesema saizi Sky amemkasirikia mbaya sana, na hata pengine hizi video yenye Sky anapost na Tash anapost ili kufanya nini? Ku make Kanyare afeel vibaya. Hii ni yeye mwenyewe amekuwa akiongea hiyo maneno. Unaona? Ati na make yeye kufeel vibaya. Na kwa nini Sky anamkasirikia? Anasema this week juzi tu Sky amekuja kumwambia ati anataka kwenda trip yeye na Danny, trip ya UK, atuende majuu trip tu yeye peke yake hivyo na baba yake na Daddy na Tash, sasa waende watembee UK. Yeye Kanyare asiende. So Kanyare akamwambia aje ile tu na reason kama father, akamwambia ngoja kidogo, ngoja kidogo, kuna mambo yangu one two napanga, nitakuambia. Hapo tu hivyo Sky akajam. Sky akamkasirikia ati akaongea maneno mabaya kumuhusu, akamuongelea mambo mingi, akamwambia vitu nyingi mpaka akastuka, akashindwa huyu mtoto ni nini mbaya na yeye? Sasa unaona Kanyare saizi amebaki kunyamaza. Ndo kila mtu alikuwa anajaribu kumuuliza ni kwa nini umenyamaza, hauongei, usemi kitu yote forward, watu wanaendelea kuongea hii, watu wanaendelea kuongea hii, mpaka wakamuuliza pale, are you the one pay mama ya Betty Bayo akuje kuongea maneno aliongea? Yeye akasema hapana, me I just support the mother, lakini si mimi nilifanya hiyo maneno, kwa sababu the warrior yenye hata mimi nilipata the chance ya kuuliza Kanyare swali moja, na swali yenye niliuliza Kanyare, nilimuuliza ni worry gani ako naye, yani ni uoga gani ako naye hawa watoto kukaa na Tash kwa saa hii? Ndio hapo Kanyare akafunguka akatuambia aje, kuna hii information ati ilitokea, aliambiwa kwamba Sky na Danny na Tash wanalala nyumba moja kitanda moja tangu mama yao akufe, ati hivyo ndo ameambiwa na nani, na information kutoka kwa nyumba ndani. Akasema ati wanalala huko, na the reason alijaribu kuulizia kidogo kwa huyo mbochi, akamwambia aje, akamwambia ati wanaogopa kulala wenyewe. So Tasha akawapea that opportunity ya kukuja wapi, ya kukuja Kunini kulala na hawa, na hiyo ikaworry watu zaidi. Hata yeye sasa anasema the worry yenyewe inamuworry kwa sababu tulimwambia hapo, tukajaribu kumuexplainia, maybe hakuna shida, he just take them like a kid, so maybe wana worry. Akawachukua akawaambia aje, kujeni mlale hapa kama mnaogopa for the time, so that itafika mahali maybe atawaachilia waende walale wenyewe. Lakini hofu ya Kanyare ni gani? Anasema Sky is 13 years old, so ni msichana ambaye amegrow saizi, ako in a stage yenye inaweza fanya, yani stage yake bado haijamuonyesha hii ni mbaya na hii ni mzuri, ako katikati ya kuchanganyikiwa na anything can happen in the middle of that, unaona? So na kuna fununu tena, kuna mtu fulani akamuuliza hapo swali akamwambia hii story ya Danny kulalalala. Danny tumemuona tangu Betty Bayo akufe amekuwa akisleep akisleep akisleep, na kuna hii story pia nani ilikuja ikaelezewa wakati ya attribute yao na one of our friend akakuja akasema ati Betty alikuwa anapenda kulalalala. So do you think according to the views wenye the fans venye wanaelezea upande wa comment section kwamba huenda ikawa huyu Danny asha injectiwa na nani, asha injectiwa na Tash so that anaweza lala na Tash afanye kitu yoyote na nani na Sky bila kujua. Hapo akaruka akasema, nothing like that. Danny tangu mtoto yake alikuwa anapenda kulala, hata Betty Bayo akiwa uhai, hata Sky mwenyewe ashaikuja kuexplain kwamba Danny anapenda sana usingizi na that is the truth. Yeye huyo mtoto anapenda tu kulala, so akakilia pale hivyo kidogo. Lakini kitu yenye imeshtua watu ni kwa nini hao watoto wanafanya nani kuwa kama project? Unajua at first Kanyare alikuwa anajaribu kukuwa good father, lakini imefika mahali inaanza kumlemea, anaanza kuona hapana, this is becoming too much, kwa sababu mwenyewe ameelezea in that mkutano ya WhatsApp tulikuwa around watu one something, watu walikuwa wengi sana, kwa sababu mabloggers ni wengi na pia kuna wale mafans alikuwa amewaadd. So watu wakaanza kuwonder kwa sababu ya maneno yenye Kanyare mwenyewe amekuja kuelezea, because anasema recently like 2 weeks ago Sky na Danny wametoka kumpigia simu akamwambia, baba, hatuna chakula kwa nyumba. Unaona, hatuna chakula kwa nyumba. Yeye akatoa pesa zake akalipa, akatumia nani, akatumia Tash wanunue chakula. Unaona, akashindwa kwa nini watumie wanini wakose chakula kwa nyumba. Unaona, na kitu ati ambayo ilifanya wakaanza kukosana na Sky ni siku enye Kanyare alienda kulipa school fees kwa shule, kwa sababu unajua Kanyare pesa zote zenye alikusanya, yenye alisema sijui ilikuwa 1 million na ngapi, yenye alikusanya, yenye marafiki zake na watu wa kanisa walimchangia wakati ya mazishi ya Betty Bayo. Kanyare hakupeleka hiyo pesa huko. Hiyo pesa Kanyare alichukua akaipeleka kwa nini? Akapeleka kwa shule, akaenda akalipa deni za shule zenye zilikuwa zimebaki na akalipa the inaitwa nini, aka extend fees, akalipa mpaka ya mwaka kesho. Unaona, hata kama Uhuru alijitolea akasema atamsomesha. So hapo ndo kitu iliuma nani, Sky. Na hati Sky mwenyewe akaambia Kanyare akiwa amekaza macho, baba Daddy alisema pesa zenye zimekusanywa kwa mazishi ya mama yetu ni pesa za kulipa nini? Ni pesa za kuenda UK, ni pesa ya kuenda US, ni pesa ya kuenda kutembea tembea Canada wapi, ya kuenda ma-out majuu. Hivyo ndo Daddy alisema hizo pesa atazisanya zote tukuwe tunatembea nazo kuenda tu mahali popote tunataka. Mbona wewe uchukue pesa ya mazishi ya mama yangu ulete kwa shule na hii kufai kuje kwa shule? Ati alikasirika hapo, na hiyo ndo maneno yenye alisema siku hiyo, siku yenye Sky alimuuliza, what plan do you have with us? Kuna maneno nakumbuka alisema, aliulizwa maswali nyingi, hata ameumia tu kwa roho na akatoka akaenda. Kumbe ni hizo maneno ndo aliambiwa siku hiyo. Sasa imemuuma kwa ndani mpaka amekuja kuongea, ameamua tu afunguke. Sababu gani? Unajua watu walikuwa wanaendelea kuchanganyikiwa, watu walikuwa wanashindwa, hii watu wanaendelea kunaenda aje? Mara Sky yani Kanyare amecool, lakini according to post ana post, unaona this man hayuko sawa. Na thanks so much mwenye alikuja na hii idea ya kutukusanya kama mabloggers wakatuita pale kwa hiyo WhatsApp, at least tupate chance ya kuongea one in one, tuwasikize, tujue ni nani ana play hii role, ni nani ana play hii role na nani anaspoilia watoto akili.
Mbeca itũmĩte nĩ mbeca Tash arenda, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda acoke imagare na egũtũra kamaga Kanyari. Kanyari aremetwo nginya nĩ kũruta ciana ciake nyũmba ĩyo to ciana icio iroka ikaruma Kanyari. Kanyari aratwĩrire ira ũrĩa aragĩrio nĩ ciana icio nginya aretigĩra nginya aratwĩtĩra PA wake twarie nake. PA wakwa toka warie na aya mamenye. Mwana ũcio aranjĩra, you know what, you can even be ũguo mwana kairĩtu kau nĩguo kararĩria ithe rĩu kabindĩtwo nonsense. Mũthuri ũcio ndangĩikara nawe, ndahana ndahana ndahana, niĩ ndĩ mũthaka ndĩ mwerũ tũrĩikaraga nawe.
Wikarage nake mwikage mwihakage mukorogo nginya itina. Ngoma ĩno ya mũndũrũme ndũngĩconoka. Nonsense. Tash nĩ kĩreka na mwana wa mũirĩtu, mwana wa mĩaka 13. Kosa ndenda ndeto ituthũke ũnyitwo ũhũrwo nĩ andũ mamenya. Nonsense. Ekĩrĩtwo mwana bindĩtwo nonsense. Kanyare ararĩria ũrĩa mekwenda makĩmuonagia ndangĩhota ona gũtũra. Rĩu tũrĩ Kanyare na aretigĩra matigoke gwake mamũigĩrĩre kĩũndũ ĩ mangĩũka merĩtwo no eke ũũ mahũre mbica maigĩrĩre kĩũndũ kana moka mũciĩ matigũcoka terwo nĩ kidnapping. Ũrĩa cio tũtiramũragia tondũ ndũrĩ ũragĩra ndũrĩ ũrarega na ũkagirio rĩ na thirikari yone nĩ ũkũ attemptĩte kũmagĩra araiga uu mũtikire ciana ici gũtirĩ ũrĩa iranjarĩria mĩario ika ndĩna guoya ndikerwo ndĩrakidnapire nyitithio na kaũndũ maranjetha ũtukũ na mũthenya. Andũ Kenya matirenda ku understand othe maraiga reke cikare na mũthuri ũyũ ũrĩa ciraigua makĩte atĩ ona ndararĩ irio araigua onake araigua ta thakame ĩrambatĩra nĩ kũremwo nĩ kũruta ciana. Family ya Betty ndĩkĩrĩ na say angĩkorwo Kanyari nĩ arĩ mwana nĩwe ũrutaga mbeca ĩ family ya mbeca ihe ciana ici ciranyararithĩtio andũ ao imenete family ĩyo iraria wana no nginya irutwo na ciĩkwo therapy, irutwo nĩ mũndũ ũramenya araciruta na irutwo nĩ thirikari. Ciana ici nĩ irutwo as soon as possible, as soon as today. Itibatiĩ kũrara gwĩ Tash na Kang'ethe ndiũ ũrarega tacaria Kang'ethe mũmwĩre ahũrĩre. Ndigũhithĩrĩra ndeto ici rĩngĩ. Kang'ethe, sister ya brother ya Betty, hũra thimũ tondũ we nĩwe wahũrĩirwo thimũ ciana nĩ irenda irio kĩhũrĩra Kanyari. Kanyari akĩgũra irio agĩtwara ngĩti-inĩ agĩkũnengere mbeca ũgũre mũtware mũragũrĩra ciana irio mũrabindi Tash taũni okaga thaa 8 cia ũtukũ e mũrĩu. Kang'ethe woe thimũ warie kana nyanĩrĩre kana nyumbũre nĩ mũkwaria rĩu. Tash nĩ dangerous na ciana nĩ arutwo ciana ciĩ nyũmba ona ciake ndarerete na ndarĩ kũndũ arehaga Betty amũbairĩre. Betty arokaga na visiting aikare gũkũ atũrethaga mũndũ ũngĩ wa gũkĩmũhikia amũhe maratathi ndangĩraheirwo nĩ Tash. Kĩgui kĩu mũrona gĩ kĩega ũguo atĩrĩ kĩthuri tondũ mũrona nĩ kĩerũ kĩgegearu tarĩ kĩna makai matungu. Nĩ gũbĩki arabĩki maica na mwaria ma tiga kwandĩkaga mweherete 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 o tondũ ndĩrona andũ mandĩka kĩmessage kĩnene gũgatuĩka ũcio nake nĩ mũini ũmwe wona arute thiri. Ĩĩ twanire twerirwo nĩ thiri tũtikaimbũre kĩrĩa kĩoraga Betty tuge nĩ rukimia ũkaimĩra ũngĩ akandĩka ĩĩ ciroigire ndangĩenda ndeto ici imenyeke koguo tũgĩkwo mũcemanio mũnene ĩĩ tũhenie Kenya ng'ima na tũtigetĩkĩre postmortem ĩkwo ĩĩ family nĩkĩo ikirio nja mathabu ma mĩbango ũrĩa Betty egũthikwo na mũndũ ũcio no mũramũsupport kamwendaga atĩ inyuĩ arũme arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ mũndũrũme wĩna hinya wa gũthiĩ kũndũ kwa DCI mũcamoni ciana icio ciume nyũmba ĩyo right away na mũtigetĩkĩre media na inũkio Uganda mũmũgĩre tondũ nĩwe ũkuĩte the whole package of information. Bahati thimũ yake nĩ ĩraingĩrĩka wega tũkona ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere. Nonsense. Everything is public. Nĩ kũrĩa tũkirĩte na ndeto ici tũraigua ta tũgũtũrĩka mũtwe tweciria kũrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩka DCI, gũtirĩ mũndũ ũnjĩroragĩra ũĩ kwa ciana, gũtirĩ mũndũ ũĩ obici ya ciana athiĩ arute ciana icio kũu inengerwo nyina ya Betty. Family ya Betty ĩho, sister ya Betty ĩrarĩra ũtukũ na mũthenya ndarakoma. Kwĩna Wanjikũ na kwĩna Joyce nĩ maneo ciana ũrĩa nyina ya Betty augĩire haha. Henda ndeto ndĩraigua ngarega kwaria tondũ ndikwenda kũraga nyina ya Betty na mĩaka mĩnini. Ndiramwĩra niĩ ndirĩ ndamwĩra kuma ima haha ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ. Ũrĩa ndaririe nake Nosoni ũcio wa Osu Susan wa nĩwe ndaririe nake twaheanire namba yake ona ndokire show nĩ nyina wokire agĩtũhe namba ya Su na no kũmwaria ndamũrire mũrenda atĩa ciana ici mũraigua nĩ ũiguĩte kaũndũ gaka kinya nĩ arerirwo nginya gagakũgĩra irio nĩ moĩ nginya rumu anga kĩ nĩ atĩ ũngĩ mũrenda niĩ ndĩ mũciari ndĩraturwo ngona ndetere gũtirĩ mũndũ ũngiumĩra haha akarie tigana atĩ Betty na rũya ũcio tarĩ ũraruta ciana ũngĩmenya na kĩ kana nĩ kĩaregire gũka nginya mathiko te rũya warĩ itarĩ nĩwe mwetereire atĩ nĩ rũya wa Betty. Akorwo arĩ wa Betty, Betty ya muoyo akĩrĩ wao na Tash ndekũneana ciana. Tash ti ithe wa ciana biologically nĩ mũndũrũme. Andi ndaigua gĩkũyũ-inĩ mũndũrũme ũtaciarĩte mwana agĩtigĩrwo mwana wa mũirĩtu nyũmba mwana ihu nĩguo mũgwĩtĩkĩra kũmũgĩra tondũ andũ othe mararia morĩte. Nĩ waiguire Ciro Stewart ũrĩa andĩkire arĩkia gũkinya Britain andũ maraheana ndeto na mabumbu na thimo ĩ matigakĩgwete mũndũ ũyũ tondũ nĩ bomu nĩ egũtũrĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariũki nĩ aramenya akandĩka rũgano rwake. Ũngĩona mũndũ gũkoma na mũra best friend ya mũthuri wa best friend yake ũcio mũndũ nĩ nyoka ngakĩ akandĩka karũgano gake nake akeherera. Marandĩka ndeto na mabumbu na mabumbu na mabumbu matiraimbũra.
Kwa sababu until now tukamuuliza tu Kanyare vizuri, akaulizwa hii swali, Do you think Tash ndo is the one anaharibu hao watoto mind, anawafanya waone watake kudemand vitu kadhaa zenye wewe una feel hao watoto wana nini, wanainjectiwa vitu zenye zifai? Kanyare bado still anasema ajui, hayuko sure, but inside down unaona huyu mtoto Juzi juzi ametoka kuitisha Kanyare nini? Manguo za 70,000. Anakuja ananunua wig ina worth 165,000. Bado ni Kanyare analipa hizo vitu. Wanakuja wanaingia kwa vitabu, ananunua vitabu za expensive, hata zingine si zao, zingine ni za watu wa university. Yani they just want to spend Kanyare money. Unaona? So unashindwa yani kuna mistake moja ni kama enye nani alifanya kwa hii dunia ina cost kila mtu, ina cost yani painful zaidi, huyu Betty Bayo. Betty Bayo hata kama alikufa, kuna makosa tu alifanya moja very dangerous, very kubwa, kuzoesha hawa watoto ati baba yenyu ndo provider, your biological dad. Saizi yani maji imegeuka ikaanza kukua mzito kushinda damu, sababu these children wakei kuhusu Kanyare tena, wanakia kuhusu Tash. Kila kitu ni Tash, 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 kwa sababu Sky anadai aje ati aliambia Kanyare live, akamwambia wewe hauna plani yoyote na sisi, sababu daddy ametupromise atatupe, tutaenda na yeye wapi? UK, tukae huko tusomee huko, but wewe unataka tusomee hapa tuishi hapa, na sisi hatutaki, sisi tunataka kuishi kwa wazungu. Unaona? Oh, sasa juzi ametoka ati wametoka kufanya nini? Wametoka kupigia Kanyare simu tena, wanamuitisha pesa. Unaona? Wanamuitisha pesa ya rent, ya rent wanalipa. So Kanyare akaambia Sky aje, mimi sikatai, nyinyi ni watoto wangu na nahitaji kusimama at the side of father, but kwa nini niwalipie nyumba na ili hali niko na nyumba nilinunua 90 million kwa ajili yenu? Kwa nini mnanitesa? Kwa nini mkatae kukuja kukaa kwa hiyo nyumba basi, eh? Mkuje mkae kwa hiyo nyumba badala niwalipie nyumba na baba yenu na dadi wenu ako pale, mbona asilipe hiyo nyumba hadi mimi niwalipie nyumba? Akauliza Sky, is that fair? Kabisa kabisa. Sky akakata simu, na kukata simu ndio hiyo jana anaenda na anapost na baba yake na Tash wameenda kuvisit a grave pale hivyo nini nini, wakionyeshana tu vitu tu vitu tu vitu, Wakiongea tu maneno maneno, guys. So saizi watu walikuwa na pressure Kanyare, ho Kanyare chukua watoto, Kanyare chukua watoto, Kanyare umesinzia, Kanyare you are a business, Kanyare sijui nini, Kanyare bla bla bla. Lakini Kanyare amechanganyikiwa, ameshindwa atumie force, na akitumia force ya watoto wanaweza mchukia. Akitumia force hao watoto wanaweza mchukia. Kanyare anashindwa pale hivyo apunguze nini? Apunguze kugharamikia watoto ama awa left, aamue tu kama mbaya mbaya, wacha niwaachilie tu kidogo miezi kadhaa. Hata hivyo ndio yeye mwenyewe anasema sijui niamue niwaachilie tu kidogo miezi kadhaa, wasafi kidogo, nione kama at least watarudi kwa sense wao, watambue maana ya baba ni nani. Si ati baba ni money machine, unaona? Si ati baba ni ule ukimuitisha tu anatoa, ni ukimuitisha tu anatoa, kwa sababu walimuitisha, wameoda nguo ya 70 ikakuja akalipa, akatuonyesha yenyewe amelipa. Amekaa hivi, Sky ndio huyo amechukua nywele amempigia, lipa hii nywele ngapi? 165,000 akalipa. Kidogo kidogo anakuja anataka a million plus ya tour yake ya Sky, ya Danny na ya nani na ya Tash, atuende watembee. Sasa Kanyare amekaa amechanganyikiwa, ameshindwa ni nini hii inaendelea? Hao watoto ni akili gani wako naye? Ni mtoto wako naye ama ni kuna mtu anawatumia? Kwa sababu the information come inside the house. Hii information zote unasikianga tunapata, na huwa tunawaambia kila wakati, ni hata mtusi mseme nini, because information huwa inatoka kwa nyumba ya Tash kwenyewe. Tuwezi sema ni nani kwa sababu atakio mtu, huwezi jua nini itamfanyikia, but the information all yenye inaendelea, yenye unasikia mambo yote, nyumba haijalipwa, chakula imekosa, oh, imefanyika hii, oh, Sky anaambiwa hii, oh, Danny anaambiwa hii, yote inatoka pale pale kwa nyumba ndani. Kwa nyumba ndani. So saizi Tasha amfikia moment ya anapanga kurudi huko majuu, kwa sababu alikuwa anataka kwanza resign kazi, aachane na kazi. Kama mmesikia hiyo fununu, najua hiyo mjaisikia.
Tash alikuwa anataka aache kazi, alitaka resign kazi, abaki na nani? Abaki na Sky na Danny huku. Lakini ameona akibaki huku watu wanaendelea kumwattack, watu wanaendelea kumunini. So ndo maana saa hii amepoison hao watoto akili kabisa. Amewaambia mimi nitawapeleka huko na niwasomeshee huko. Unaona? Kwa sababu gani? Hata yeye mwenyewe anajua hakuna masomo atasomeshewa, atasomesha. Masomo ilishalipiwa na Uhuru yote. Mpaka university, mpaka behind the university, mpaka huko mbele ya university, yote inasimamiwa na Kenyatta Foundation. So anajua hata watoto akienda na wao pale majuu, yeye hatakuwa anatoa hata shilingi ya kusomesha. Serikali ya nani? Foundation ya Uhuru Kenyatta ndio itakuwa inasomesha Sky na Danny. Hiyo ni kitu ako sure naye. So yeye kitu anabaki naye ni ya kununulia Sky manguo na kununulia Danny nini hizo machakula, na hiyo yote najua atatoa kwa content yao watoto, kwa account yao watoto, kwa sababu saizi nini ndio inangoja iundwe, kama mjajua hiyo. Saizi Safaricom is working on what? Is working kutoa nini za Skiza tune za Betty Bayo ya, na pesa za Betty Bayo zenye zilikuwa za kwa akaunti zao nini nini yenye Betty Bayo alikuwa anadai Safaricom. So wanadai, wanataka kutransfer hizo pesa zote ziingie kwa akaunti za watoto. Unaona? Wanaingisha zote kwa akaunti ya watoto, na ile 10 million pia iko kwa akaunti ya watoto. Guys, kumbe Kanyare ametulia hivi, lakini deep down huyu jamaa anaumia. Huyu jamaa anaumia zaidi kwa sababu watoto yake wameamua kwenda against yeye. Watoto wamemgeuka, hakuna mtoto anamtaka sahi, hakuna mtoto anasikia Kanyare, hakuna mtoto ako willing. Sikiza hii, hakuna mtoto saizi Danny ama Sky ako willing kwenda kwa Kanyare. Ndio maana unaona since hata washike Betty Bayo, ushaiona hao watoto wameenda kanisa ya Kanyare? No. Kwa nini? Kanyare is the one looking for them. Hao wana shughuli, wana shughuli, ni yeye aende awatafute, aonekane na hawa, awapige picha, aendeende na hawa out. Lakini amefika mahali anasikia amechoka, amefika mahali anaona hata kama ni kuwa mzazi naye inaanza kuwa mzito, sababu watoto wenye najaribu kuwakea hawasikii. Na wacha nikuambie kitu moja, Hata kama wanasemanga mama ni mama wa kambo si mama, hata baba wa kambo hawezi kuwa baba, no matter what, hawezi wahi kuwa baba. Baba mzazi ndo atabaki kuwa baba. Huyu Kanyare, huyu mwenye Sky wanamuona gaidi, huyo tu ndo baba yao na huyo ndo atabaki biological father. So Kanyare nao watu hiyo mkutano iliisha pale hivyo, kama watu washamwambia, wamempea tu advice kadhaa, wengine wenye walimwambia, "Oh, it's time now to take a break, amua kuwashumua watoto, it's time now to stop fighting with Tash na nani, uendelee kukaa silent, try to heal, try to kuzoea." But wengine wakampea mashauri wakamwambia north to south to east to west, hao watoto ni biological wako, so kama wakutaki wapee time, hata kama itachukua 10 years, 20 years ndo wakurecognize as a father figure, it's okay. But saizi wachana na hawa, kama wataki wachana na hawa, kwa sababu unajiletea stress, unajiletea mambo mingi. Mpaka Kanyare saizi ameanza kukonda. Kanyare saizi anaanza kukata weight mbaya sana, Juu kila siku anawaza hawa watoto, anawaza watoto wangu, watoto wangu, but kitu inamuumiza na hata hataki kusikia ni Sky. Anaona Sky is not safe in the hand ya Tash. Na unajua kitu lisemalo lipo na kama alipo li njiani basi, sababu the way Danny analalalala, watu wameanza kuweka hapo signal, wameanza kuona this is not okay. Huyu mtoto analala sana, yani anashinda tu amelala, ni kama mtu anapewa dawa, ni kama tu mtu kanapewa pills za kulala, kako tu na pills kwa mwili yake ya kulala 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 kulala, Kulala tu. Na wakati ya Betty Bayo hukuwahi ona amelala lala ovyo ovyo, alikuwa tu active. Why now anakuwa amelala lala? Na kwa nini saa hizi inasemekana wanalala nyumba moja na baba yao?
Haha.
Gathiĩ athimwo thakame ĩ ndĩgakorwo ĩnayo ĩna kĩndũ gĩa kũrebia akomagio nĩkĩ na nĩwe ũkaĩ.
Ma Ngai, kana kau nĩma gatũraga toro, kana kau gatũraga kagatakomaga kagũthiaga atĩa?
Tũtiũĩ, tũtingĩmenya rĩu andũ nĩ na ndĩraigua ndona kĩũria kĩu gũkũ ũmũthĩ tũgwĩka ũguo tweterere Kanyari oya ciana ciake kana nĩyo nĩ agacitwara kũndũ ithimwo thakame irorwo thakame.
Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ, Shiro, tondũ we cannot ignore that question, tondũ nĩ ma kana kau o video-inĩ gakoragwo
Kama karĩ o thigari ci haha cingĩmenya gũtũ ngaidi mũngaidi Kang'ethe mũnjĩtie namba ya Kang'ethe mũmũngaidi ũrĩa thirikari sheria ĩhũthĩkaga ciana icio irutwo nyũmba ĩyo. Simple as tũcirage ũhoro wa indo cia Betty anga mwĩrĩ wa Betty ciĩ nja ciumĩte nengerwo Wanjikũ.
Betty nĩ arĩ na sister mũkũrũ. Betty ararĩ mũnini mũno kwao. Nĩ mũrona mamu wao na mĩaka 76, kũmaanisha first born wawe na mĩaka 50 kĩndũ, second born nĩ ya 40s. Betty
Thakame niĩ nĩ ndetĩkia mbeca nĩ ciaritũhire gũkĩra thakame, tondũ wa rĩrĩ, andũ marona tu mbeca cia Betty nginya matirona thakame ĩyo.
matirĩ marona Ciana nĩ ũndũ ũcio ũrandimakia mũno.
Matirona Ciana, matirona ciana, no mbeca tu marona. No mbeca mũrona, mũtirona ciana. You don't care about the children. Mũrona o mbeca igĩkinyĩrwo, mũtirona thakame ĩgĩkinyĩrwo nĩ thakame yacio. We are doomed.
Na ndaiguire Ciro akiuga ona Betty anyitĩtwo nĩ kaũndũ kau ga gũcũngaga. Na waririkana Ciro akiuga ũguo atĩ Betty nĩ acũngaga kaũndũ ahota gũka show-inĩ acoke amwĩre o rĩmwe nĩ aracũnga, atĩ mũkona kamũra mũtangĩhe ndagĩka 30 ngome kana hei ndagĩka 2 tu manyambe ngome, akanyitwo nĩ gatoro na gathiĩ agacũnga gĩa biũ akarĩkia na akarota, acoka rĩu agokĩra agathiĩ na mbere na mũcemanio, acoke mwanjie kuga mwana nĩ aracũnga.
Wa Ciro no waririkana kũraihu mũno, by the way.
Jesus. Ĩĩ, Ciro aririe ũguo matanga-inĩ akĩaria atĩ Betty aikaraga agacũnga atĩ akauga hei ndagĩka 2 njũnge, akamba gũkoma, ũcoke mwanjie gũtũticĩra gũkũ ciana atĩ anga nĩ iracũnga. We no nginya marorwo na ihenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ.
We nĩ Kai, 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 kai. Woi mwathani Ngai teithia twana tũu twa mũtumia ũcio gwĩtwo Betty Bayo ma. Ũrauga atĩrĩrĩ ati but those sisters wa Betty Bayo wako silent. Sisters cia Betty Bayo na brother ciake cierirwo citikanagerie gũkĩra gate ya Edenville. Andũ aya matirĩ na
Andũ matirĩ maranyita nĩ mangĩkĩte drama kũu thĩiniĩ, no rĩu nĩ kũrĩa barabara matetwo mekwĩkĩra kũrĩa bara, matangĩgĩkĩra thĩiniĩ, matagĩkĩre ko maingĩre. Aini aya othe maikaraga kũu arata ao, na nĩ ndĩyũragia nĩkĩ mũndũ ũyũ mũraiga nĩ mũrata waku mũka ndokire mathiko, nĩkĩ gĩatũmire atĩre he andũ marakarire nginya magĩtĩra mathiko.
No ti mũrata wakwa pasi twamenya he hĩndĩ akĩruta ODJ rĩ, ndarĩ college onaniĩ he mũndũ onaniĩ ndendaga gũthoma ODJ. He kanda ĩtagwo DJ Neves, nĩyo yendaga gũtũbundithia. Niĩ ngĩ prefer gũthiĩ mabuku.
That's the question yenye watu wamebaki wakijiuliza. Anyway guys, thank you so much manze for watching. Mimi nawapenda sana na appreciate you hapa ndani ya Biggy TV. Usikose kusubscribe kama wewe ni mgeni, make sure umesubscribe pale hivyo, piga like alafu comment maoni yako comment section, na sisi tuko hapa kuipitia pitia. Until the next time, may God keep you safe and be blessed. Bye, see you. Peace.